Taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Ombi la kutaka ukeketaji uhalalishwe limewasilishwa kwa mara nyingine tena katika mahakama ya Machakos. Daktari Tatu Kamau anashikilia kuwa tamaduni hiyo ni chaguo la mtu mzima wa kike kama ilivyo tohara kwa wanaume. Taarifa ifuatayo inaangazia zaidi na Mark Namaswa.
Haya ni marejeo yake msichana Maria kwa jina la Kubana akiwa nyumbani kwao Lolongoswa, Kajiado, baada ya kukimbia ukeketaji miaka 9 iliyopita. Aliokolewa na kundi la wanaharakati wa haki za kina mama na watoto, na akiwa uhamishoni akapata fursa ya elimu.
Sisi tumebaki tukijua kwamba iboma haikuwa na chochote, lakini ile picha ya ng'ombe ambayo imelala hapo nje tumekuta ni jambo la kusikitisha kwamba mtoto angenyimwa nafasi ya kusoma ndani ya mali kama hizo.
Sheria za Kenya ziliharamisha ukeketaji mwaka 2011 na bodi ya kupambana na ukeketaji ikabuniwa. Lakini leo kwenye mahakama kuu ya Machakos, ombi la aina yake la kutaka ukeketaji uhalalishwe likawasilishwa na Daktari Tatu Kamau.
Even in the developed countries, they do a lot of these genital surgeries and they do them safely under local anesthesia.
There is no way in which a woman can consent to affecting her body, to killing herself essentially, by allowing FGM to take place or to be undertaken on her.
Daktari Kamau pia anataka bodi ya kupambana na ukeketaji ivunjwe, jambo linalopingwa na wanaharakati na mashirika ya kupigania haki za kina mama na wasichana. Jumla ya makundi na mashirika matano yamejitokeza kuhusishwa na kesi hiyo ujao wa Februari. Mara nyingi wasichana huozeshwa baada ya kukeketwa, na hizi ni baadhi ya hisia kutoka kwa Wakenya wa jamii mbalimbali.
Hata katika Biblia hakuna mahali nimesoma ya kwamba wanawake wao wanatahiriwa, wanaume ndio wanafaa.
Ilikuwa inawafanya wasiwe na hiyo joto. Kwa sababu ya joto siku hizi unakuta wanawake they cannot control themselves.
Liko na madhara na linadhuru wasichana wetu.
Kesi hiyo inaposubiri kusikizwa mwezi ujao, takwimu zinaashiria kuwa kufikia mwaka jana, asilimia 21 ya wanawake nchini Kenya wamepitia kisu cha ngariba. Mark Namaswa, KTN.